Asubuhi maridadi, asubuhi ya baraka. Mpenzi mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Amina. Ninaamini kwamba asubuhi yako inakuendea vema na usiku wako ulikuwa salama na ulikuwa ni wa baraka. Na ukiwa basi unaweza kuwa yani ulilala ni kama haupati usingizi kamwe, maana una amani. Yani kwa akili zako yale ambayo yanapita pale, yani hakuna amani kabisa. Hata yani unafikia wakati mwingine unaamka katika uso wa dunia unajiuliza, nimeamka nifanye nini? Nimeamka nikutane na mambo mengine, nikutane na yale ambayo nilikuwa nayo. Zidi na kumtumainia Yesu Kristo, zidi na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko upande wako, zidi na kuona kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mteteaji wako. Mwenyezi Mungu ndiye, yani kwako ndiye kila kitu. Ukiamini hayo yote utaweza kuona kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Ukiwa hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu si ati amekuchukia ni kwa sababu ya yote ambayo unaweza kuona yapitia bado, lakini anakupenda. Hivyo basi, asubuhi ya leo karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili tukaweza na kuendelea na kubarikiwa kupitia hiki kipindi na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pst Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya. Karibu sana tukaweza na kuendelea na kuinuliwa pamoja kupitia neno la Mwenyezi Mungu.
Karibu tena mtazamaji wangu, tuzidi kubarikiwa na neno la Mungu. Neno la Mungu tutalipata kitabu hiki cha Yohana sura ni ya 15. Wacha tuombe ni kwa ajili ya neno. E Mungu wetu, Mungu uliye tumaini letu, tunakuinua, tunakutukuza kwa maana wewe ni baba yetu, wewe ni mkulima na unatusaidia katika mambo mengi, ili tukazidi kukua na kuimarika, na zaidi ya yote, kama vile unavyotarajia mazao kutoka kwetu, unayafanya yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakuomba unene nasi wakati huu, ili neno lako likazidi kutupa neema na kibali mbele zako. Asante kwa maana utanitumia kama chombo na utatubariki sisi sote. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia inasema hivi, mstari wa 4, sorry, wa pili. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mahali ambapo nimesoma neno la Mungu, ningependa tuangalilie juu ya tawi lisilozaa. Tukikumbuka ya kwamba siku ambazo tumepita tumejua ya kwamba Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli, na ukiwa mzabibu wa kweli tunapaswa kukaa ndani ya huyu Yesu ili tukaweze kuendelea na maisha ambayo ni ya kupata uzima wa milele. Na pia tukajua ya kwamba Mungu mwenyewe Baba yetu ndiye mkulima, na akiwa mkulima anatuandaa na kututengeneza ili tukaweze kuwa wakamilifu ndani ya huyu Yesu ili akaweze kupata mazao. Na siku ya leo ningependa tuangalie juu ya tawi ambalo halina mazao. Na tunasema ya kwamba Kuna wakati mwingi ambao tunafurahia sana sisi kama wakulima mazao. Na ukienda shambani, wale ambao tunalima maembe, machungwa, vitu kama hizo, matunda hayo, tunaona ya kwamba ukienda shambani na upate ya kwamba kuna tawi ambalo linakaa ni kama ni ngonjwa, ni kama aliko katika hali ambayo inastahili kuwa ili liweze kupeana mazao, wewe mwenyewe unalikata, kwa maana wewe ni mkulima katika hilo shamba. Na tunaona ya kwamba kama kutakuwa na matunda mengi utayapata katika lile shamba, ni kupitia ile hali ya kutengeneza matawi yako ili yakaweze kuwa katika hali ambayo inastahili. Na tunaona ya kwamba lile ambalo halina dalili ya kuleta mazao likiondolewa, linapea nafasi lile ambalo linapaswa kupeana mazao, linalipatia nafasi nzuri ya kuweza kuzaa vizuri likiwa linatosheka. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hakuna Mkristo ambaye hawezi kuzalia Mungu matunda, hakuna hata mmoja. Na kama kunaye, tunasema ya kwamba Biblia inataka kutufundisha ya kwamba ni yule tu ambaye amejiweka pale na anakaa pale kama ile mti ambayo inamea juu ya ingine, na ako pale kama parasite, na atakaa pale tu akijiunganisha na Ukristo, lakini yeye si Mkristo. Kwa maana Mungu mwenyewe anatamani sana kila mtu aliye ndani ya Yesu Kristo akaweze kumzalia matunda. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kama utakaa ndani ya Yesu, utajiunganisha na Yesu, lakini kwa njia ambayo haistahili, utakuwa mti ambao umemea juu ya mwingine. Najua wale ambao tunalima sana tunaelewa hii lugha. Unapata kuna mti ambao umekuja ukamea juu ya mwingine, unaweka mizizi yake pale. Kwa hivyo inakuwa ni parasite, yani ni mti wa kunyonya yule ule mwingine. Hiyo ni kusema katika maisha ya Kristo, ya Ukristo, Mungu mwenyewe anaelewa. Na ndio tunaona ya kwamba mti ambao unakaa kama hii, branch kama hiyo, Mungu mwenyewe anatoa hilo tawi. Na ndio Biblia imesema ya kwamba baada ya kulitoa litatupwa, na baada ya kutupwa watu watakusanya na kulichoma. Ningependa tufikirie nini siku ya leo na asubuhi ya leo, mtazamaji wangu? Ningependa sana tuwaze juu ya jinsi ambavyo mimi niko ndani ya Yesu, kama ninatoa matunda ama sitoi matunda. Kwa maana kama hutoi matunda ni mazao, ni kumaanisha ya kwamba tumekaa pale tu kama parasite, kama ule mti ambao unamea, kama tawi ingine inachipuka mahali ambapo alistahili. Hivyo ni kusema ya kwamba ni vizuri sana tujichunguze, ujiangalie, ujiulize, mimi ni tawi la aina gani? Maana Yesu Mungu wetu anatarajia tawi ambalo litampea matunda. Na kama litakaa pale bila kumpea Mungu matunda, Mungu mwenyewe ataliondoa. Na hiyo ni njia ya Mungu ambayo anajua kuitumia. Kwa hivyo ninaona mtazamaji wangu, tuwaze sana juu ya maisha ambayo tunayaishi kila siku. Tukiwa kwa Kristo, tukiwa wacha Mungu, tukiwa watu ambao tunapenda sana kuitanishwa na dini. Jiachilie sana na ufikirie juu ya maisha ambayo wewe mwenyewe unayaishi. Ni maisha ambayo ni ya ukweli ama sio ya ukweli? Maana parasite ni kamti kanatokea pale, na hiyo mti ikiwa pale inanyonya tu, inatumia tu ule mti mwingine, wenyewe hauna nguvu, huwezi ukajisimamisha. Na tunaona ya kwamba mtazamaji wangu, kuna haja ya kujionji na kujiangalia na kujielewa na kuhakikisha ya kwamba mimi ni tawi ambalo linaleta mazao. Na tunaona ya kwamba Biblia inataka kutufundisha, mtazamaji wangu, unapojiuliza mimi ni tawi ambalo linaleta mazao ama ni tawi ambalo halileti mazao, ni vizuri tuwe na imani ya kweli ndani ya Yesu. Kuwa na imani ya kweli ndani ya Yesu. Hiyo genuine faith itakusaidia wewe kusindishwa ile neema ya kuimarishwa na kutengenezwa.
Kwa hivyo tufurahia ya kwamba tunaye mkulima ambaye anatujali na anajua tawi linalozaa vizuri na tawi ambalo alileti mazao. Na kwa maana anajua yeye mwenyewe ataliondoa. Ni maombi yangu ya kwamba mtazamaji wangu unjiwaze sana, unjifikirie sana, unjiite mkutano, unjiulize, kweli mimi am I attached in Christ? Ama mimi niko pale tu kama a parasite? Mungu akusaidie na akupe neema ya kuwaza ili ukaweze kufuatilia ili neno la Mungu ndani yako, ukaweze kuwa tawi ambalo ni la kumletea Mungu matunda, lakini sio tawi la kukatwa. Maana ili ambalo halileti mazao lazima litaondolewa. Mungu akubariki mtazamaji wangu, atusaidie sana tukaweze kujionji na kujiangalia maisha yetu ya Ukristo, maisha yetu ya kila siku. Mimi niko na Yesu ndani yake, niko pale attached, ama mimi niko pale tu kama wa kunyonya ule mzabibu kwa njia ambayo haistahili. Mungu akupe neema, tuombe. Asante Mungu wetu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu umelileta kwetu. Sisi tunatamani sana kuishi pamoja na mwanao Yesu Kristo na zaidi ya yote kuishi ndani yake. Tunakuomba Mungu tusaidie kujionji siku ya leo na kujiuliza kama kweli sisi tuko ndani ya mwanao Yesu Kristo ama tumejiwekelea tu kwa kutamani kuwa pale lakini hatuna imani ndani yake. Tunakuomba Mungu tuimarishe imani zetu ili Mungu kila mmoja wetu katika imani yake akazidi kuwa na imani ya kweli ndani ya huyu Yesu. Tusaidie, tupe nguvu na neema yako itutoshe. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Na hii leo tumeweza na kufundishwa na tukaweza na kujua kwamba zile branches ambazo hazina mazao, hazizai, ni wale ambao wengine hawaamini kabisa. Hawaamini kwamba huyu mzabibu wa kweli kama upo. Hawaamini kwamba yule ambaye ni mtunzaji wa mzabibu ambaye ni Mungu mwenyewe kama yupo. Yaani wanaona tu mambo, lakini wanaona tu ni kama tu ni kawaida. Ukiwaambia wanaona hapana. Tulihubiriwa sana. Hayo yote tuliweza na kuanza na kuyafundishwa ama kuambiwa kutoka zamani. Sisi tumekaa hapa sana. Sisi tumekaa huku sana, tumeona watu wengi, wahubiri wengi wako pale tu, lakini hawaamini na hawataki hata kuamini. Na neno la Mwenyezi Mungu likatuambia kwamba hao ambao hawazai hawaleti chochote kile, na wako tu wanasema kwamba niko ndani, niko pale kwa mzabibu. Tumeambiwa kwamba watakatwa na wakitupwa tu ni kuchomwa na kusahulika. Je, wewe uko upande gani? Ningekusihi tu asubuhi ya leo ukaweze yani na kupiga tu hatua na kufikiria mengine, na uone kwamba kuna haja ya kuwa ndani ya yule mzabibu na kuwa ndani ya Yesu Kristo, ili yani na uendelee na kuamini na imani yako iwe sio imani ya kuyumbayumba, na uzidi kumwamini huyo mzabibu wa kweli, ili ukaweza na kuendelea na kumzalia Yesu ama Mungu mwenyewe matunda, mazao mema, ili badala ya kukatwa tukaweze Mungu mwenyewe, maana kazi yake ni ya utunzaji, akaweze na kututunza tusije yani tuendelee na kuongezeka ama kuongeza mazao badala ya kukatwa na kutupwa. Ukitupwa kuna hasara kubwa. Ninakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu wa pamoja nawe. Maombi yako yakajibiwe na neema ya Mwenyezi Mungu ikatutoshe mahali popote pale tutashinda tukiwa. Bye bye.